Safari ya kutoka Kigali kwenda Rubavu, mji wa Kisenyi, ambako mashindano ndiko yanayofanyika 2020, na hivi ndivyo safari ilivyoanza. Mambo hayo, safari ilianza, naona viongozi moja baada ya mwingine kama kawaida katika msafara huo, ambapo kocha mkuu pamoja na daktari wakiwa wanaongea ya kwao, lakini wachezaji pia walikuwa hawako mbali wakipiga stori zao na viongozi mbalimbali na madereva wetu pia tuliungana nao kwenda kupigana katika vita hiyo. Na hivi ndivyo ambavyo unaona kabisa wachezaji wakienjoy safari yao. Hebu tuwasikilize. Hiyo safari ilikuwa imesheheni mvua kubwa, na unaona boda boda wakiwa wamejificha katika kituo cha mafuta, lakini hata sisi tulikuwa tukienjoy safari hiyo kama unavyoona. Kama kawaida wazee wa selfie wakichukua picha zao pamoja na viongozi mbalimbali wakati tunaelekea huko, na wachezaji pia walikuwa wakienjoy safari hiyo, na ndivyo unavyoona mandhari hiyo. Tulikuwa tukiikata hiyo milima ya mji wa Kigali kuelekea Rubavu katika mji wa Kisenyi, kando kando kabisa na ziwa Kivu. Ndiyo naona mambo hayo, mandhari hiyo, wachezaji wetu wakiwa wanafurahia safari hiyo, safari ambayo imekuwa ni nzuri kwao. Mambo hayo na huo msafara unaouona mbele, gari hiyo ni basi ambayo ilikuwa imebeba wachezaji wa timu ya Uganda, na mambo yalikuwa kama hivyo, tukiakata mawimbi tukiitafuta Kisenyi. Kumbuka kabisa wazee wa selfie kama kawaida yao. Namuona mzee pale, mzee wa msafara akiwa ametulia, anaangalia kushoto na kulia mambo yanavyoenda kama kawaida yake. Wazee wa mizengwe pia walikuwa wakiongea yao, wakimsema mchukua picha. Hebu msikie haya. Baada ya hapo, vijana walifika eneo hilo, eneo ambalo linaitwa Nyirangarama, ambapo walipata bahati ya kuweza kuchimba dawa na kuweza kupumzika kidogo, na watu wengine walikuwa wakishangaa kushoto na kulia, wakipungia watu mbalimbali, lakini cha ajabu kulikuwa na mambo yakiwastaajabisha na kuacha midomo wazi. Hebu angalia, anaacha mdomo wazi, kaona nini? Lakini vile vile golikipa nguli huyo ambaye alikuwa amekaa mbele ya basi hilo alikuwa akiangalia mandhari jinsi ambavyo mji wa Kigali ulivyokuwa umejengwa, mandhari nzuri na wachezaji kushoto na kulia pia wakiangalia mandhari hiyo. Faida hiyo ya kucheza mpira, wapi na wapi ungeweza kufika huku bila kucheza mpira, ndugu yangu, kazana. Basi safari iliendelea na mambo yalikuwa hivyo, tukikata milima, na baada ya safari ndefu tulikuwa tumefika katika hoteli hiyo ambayo vijana wa Serengeti Boys walikuwa wameandaliwa, na hivi unawaona mambo yalikuwa yakienda hivi kuwagawia vyumba vyao. Wasikilize.
Sauti uko na nani?
Ndiyo, basi kulikuwa kumekucha, na hivi ndivyo unavyoona mandhari nzuri, ziwa Kivu, maeneo ambayo timu yetu ya Serengeti Boys wamekaa hapa katika hoteli kubwa, na hivi unaona mazingira yanavyopendeza, na unaona kabisa hoteli ambayo ni ya kimataifa, hoteli nzuri ambayo Serengeti Boys wanakaa hapa kwa ajili ya kujiwinda na fainali za CECAFA, fainali ambazo zinafanyika mjini hapa. Na hivi ndivyo hoteli inavyoonekana, vijana wakiwa wanavinjari vinjari asubuhi hiyo, vijana wakiwa wanapata breakfast kabla ya kwenda mazoezini.
Na hivi naona wengine breakfast nzito wakijichokonoa chokonoa meno, na wengine wakiangalia simu zao, lakini wengine wakidonyoa donyoa mayai. Hey, lakini wengine pia wakiangalia maji yao, na wengine wakiangalia nyuma na kulia, wengine wakitikisa yogurt zao mithili ya mafundi gereji wanaoweka oili kwenye injini. Angalia akitikisa oili yake, lakini mwingine akimimina yogurt mithili ya fundi gereji huyo akimimina kwenye injini oili hiyo. Lakini ni mambo hayo. Viongozi hawakuwa nyuma, lakini pia baada ya kupata nao chai waliweka mikakati yao. Kocha mkuu Ivo Mapunda, golikipa huyo wa magolikipa, lakini namuona dokta, lakini namuona kocha msaidizi mchawi huyo Maalim, lakini team manager wakiwa na mipango mbalimbali ya kuweza kuweka kuseti mipango ya ushindi. Na baada ya hapo, baada ya breakfast hiyo, timu ilielekea uwanjani na namuona kabisa TD technical director akiweka mambo yake, hata Ronaldo yuko nyuma, mambo hayo akiudananda mpira huo. Na baada ya hapo kuwaonyesha vijana mambo yake, ndipo mazoezi yalipoanza. Na hivi unaona mambo yameanza, mazoezi yanaendelea. Hebu wasikie makocha wakifanya mambo yao.
Sema, sema. Left and right, left and right. Fupi, hapa kwa talk, talk, talk.
Ndiyo, basi mazoezi yalikuwa yakiendelea na mwalimu alikuwa akiwapanga wachezaji wake, akiwafundisha, lakini pia akitoa maneno mawili matatu, huku vijana wakiendelea. Technical director naye alikuwa akitoa maelekezo yao. Hebu tuwasikie ambavyo alikuwa akiwaelekeza. Ndiyo, technical director akimweleza mchezaji wake, kimbia hivi, achia mpira, nenda hivi, pass, achia mpira, nenda hivi, pokea mpira, achia. Ndiyo, Mwarabu unanisikia? Wacha kukimbia kama vile unakimbiza kuku. Ndivyo ambavyo alikuwa akimwelekeza mchezaji huo, na mazoezi yalikuwa yakiendelea, na huku makocha wetu walikuwa wakiangalia wachezaji wao, wakiwaangalia wachezaji wao jinsi ambavyo wakifanya mazoezi hayo. Na hivi unaona maelekezo ya kocha mkuu akimwelekeza mchezaji wake, lakini pia wakipanga mipango yao na kocha msaidizi Mwalimu Salehe huyo ambaye ni mchawi wa soka. Lakini namuona director akiendelea kueleza wachezaji wake. Hebu tumsikie
Release. Attack, attack.
kabisa. Ndiyo, wachezaji wakifanya yale ambayo wanafundishwa. Lakini pia niliona kabisa rais wa Tanzania wa chama cha mpira cha miguu TFF na makamu wake wakifuatilia kwa ukaribu kabisa mazoezi ambayo yalikuwa yakisimamiwa na technical director, kocha mkuu na kocha msaidizi na mwalimu wa magolikipa. Na hivyo unaona jinsi ambavyo wakifuatilia. Na baada ya mazoezi hayo, walimu walikuwa na haya ya kuambia wachezaji.
Kwa nini nipige mpira ambao una speed? Yaani kwa nini nipige mpira ambao ambao mwenzangu lazima utapangusha?
Ndiyo, ndiyo.
Sio? Na wanangu, zamani kwa namna yoyote ile, sio? You have space, you have time, and you having all this support. Haupaswi kukosea kwa sababu hakuna nini? Hakuna
Asante. Naye kocha mkuu alikuwa na yake ya kusema.
Sababu lazima huku kuna mtu. Utakuja hivi, alafu unakuja hivi. Yule beki atakwenda nyuma. Lakini beki kweli huku,
Asante. Basi baada ya mazoezi, wachezaji na jopo zima la viongozi basi walikuwa wakielekea katika maeneo ambapo mabasi yao na magari yamepaki. Na hivi unamuona rais wa TFF ambavyo akielekea huko akiongozana na makamu wake, lakini pia na makocha na viongozi mbalimbali. Na hiki kilikuwa ni kikao cha mizengwe cha kuwamaliza wenyeji. Na hivi unavyoona rais wa TFF, makamu wake, technical director na madereva wako pale. Lakini baada ya hapo kulikuwa na kikao cha mechi ambacho kiliongozwa na technical director. Hebu tumsikie.
Namna gani kutengeneza experience. Huyu ambaye uko leo kwenye
Asante, kikafuata kikao na wachezaji wote, hebu tumsikie.
Uue au uawe. Hatuwezi kutoka mbali kwa tukotoka tunakuja hapa ili tuje kuuawa. We could have remained home. Sio? And therefore we are coming here so that we can kill them. Na pamoja na hayo manake wanacheza nyumbani, lakini they will be dead at the end of the day because we came here for business. Sasa tumekuja hapa ili tuhakikishe kwamba wao wamekufa, sisi tunaondoka tukiwa salama, tunarudi kama mashujaa nyumbani kwetu.
Ndiyo maneno hayo. Basi kocha mkuu naye alikuwa na haya.
Wewe kumwambia mwambie mapema, akikosea nobody's perfect. Tena try, try, try it. Nimesema sisi tuna ushamba mmoja tu Tanzania, mmoja.
Baada ya maneno ya kocha, basi Shehe Abdalla naye alikuwa na dua hiyo nzito.
Tunaona sijui kama sisi
Ewe Mwenyezi Mungu atujalie morali ya juu. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie kila tulichofundishwa na walimu wetu tuweze kukikumbuka. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuweze kupendana uwanjani na tuweze kukumbushana. Ewe Mwenyezi Mungu atuongoze tuweze kupata ushindi mzuri katika mechi yetu ya leo. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie katika hali yoyote ile tuweze kutoka na matokeo mazuri ya ushindi. Ewe Mwenyezi Mungu aongoze viongozi wetu wape mbinu mbalimbali katika mchezo huu. Ewe Mwenyezi Mungu kawalinde na wape afya njema. Ewe Mwenyezi Mungu tupe na sisi afya njema, tulinde na injury na maradhi katika mchezo wetu wa leo, tuweze kutoka na ushindi mzuri. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Amina, amina, amina. Basi safari ya kuondoka kuelekea katika uwanja wa mapambano ndivyo ilianza hivyo, wachezaji mmoja baada ya mwingine wakidandia gari, kapteni huyo akionekana naye akinyatanyata kuelekea katika basi hilo, na safari ilikuwa vile. Baada ya kufika uwanjani, basi mchezaji mmoja mmoja, kapteni akiongoza jahazi hilo kuelekea katika chumba cha kubadilishia, changing room. Na hivi unavyoona ndivyo ambavyo chumba cha kubadilishia kinaonekana hivyo, wachezaji kwa mbali wakionekana wakiweka zana zao kwa ajili ya mtanange huo. Na baada ya kuweka vifaa vyao kwenda kwenye warm up, mambo yalikuwa hivi. Mwalimu wa magolikipa akiwa na magolikipa wake, hebu tumsikie. Vijana hao wameiva, walinda milango hao. Nguli huyo akiwa train wachezaji wake kabla ya mechi. Basi baada ya warm up mambo yalikuwa hivi vyumbani, mwalimu akiweka barakoa yake vizuri kwa ajili ya kuwakabili wenyeji, na wachezaji nao wakiweka zana zao vizuri. Na hivi unawaona wachezaji wakiongozwa na kapteni wao namba 10 mwenye bandiko kwenye mkono wake la ukapteni na wachezaji wengine. Basi mambo yalikuwa hivi kuelekea uwanjani, timu zikiwa zinaelekea uwanjani, mtanange huo, timu zikijipanga. Basi baada ya hapo nyimbo za timu ya taifa Rwanda na Tanzania zilifuata, tusikie. Asante. Basi na mtanange ulianza hivyo. Basi hapo Wanyarwanda walikuwa tayari washakula 3-1, na hivi wachezaji walionekana wakirudi haraka haraka uwanjani kabla gemu refa hajaanzisha mechi. Lakini hata hivyo wachezaji walikuwa wakishangilia, wakiwashangilia wenzao huko jukwani, wakiwaambia hawa watapigwa 5. Basi baada ya mechi chumbani mambo yalikuwa hivyo, watoto wakishangilia ushindi wa 3-1. Ndiyo mambo hayo. Basi hata mwalimu wa magolikipa Ivo Mapunda nguli huyo wa magolikipa Tanzania hii alikuwa akiwapa 5-5 kuwapongeza wachezaji baada ya kazi nzuri ya kumnyorosha huyu mwenyeji bao 3. Ndio. Hizo ni 10 hizo. Basi ukafika wakati wa kuwakera wenyeji ambao walikuwa wamepaki basi lao pembeni. Wasikie. Mambo hayo. Basi baada ya hapo safari ya kurejea ilikuwa ndiyo hiyo, vijana wakirejea katika hoteli yao. Hey, hoteli nzuri, hoteli ya maraha. Kwa mbali basi lao likiwa linaingia, na hivi ndivyo unaona basi likiwa linapaki, na ndani ya basi shangwe na nderemo wakishangilia hoi hoi za kumwaga. Basi kocha mkuu namuona akiwa anashuka akifuatiwa na daktari, lakini namuona kabisa hey, team kit manager, hey, kocha huyo msaidizi akiwa anashuka ndani ya basi na wachezaji wakiwa wanashangilia. Hapo wanamtisha Mjibuti, lakini kumbuka Mungu ni wa wote. Basi baada ya hapo vijana walirejea katika vyumba vyao huku wakipongezwa na makocha wao, hey, wakiwapa 5-5, wakiwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Wanapeana mikono. Daktari namuona yuko hapo, wachezaji Mwarabu ndio kazi nzuri, ndio Bwana Kapombe kazi nzuri, Chande kazi nzuri, changamka kipa. Namuona kipa akiwa anakumbatiwa na dokta mithili ya kuku akimkumbatia kifaranga wake kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa katika mechi ya leo, wachezaji wakiwa wanarejea katika vyumba vyao kwenda kupata mapumziko, maji pamoja na chakula baadaye. Ndiyo basi, mimi sina la zaidi kutoka hapa Kisenyi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Serengeti Boys. Kumbuka yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Adios.